Hizo ni picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisii. Kidogo kuna mtafaruku zinaganda hewani, lakini si neno. Atakaporekebisha mwanahabari wetu Alfayo Kombo, tutakuwa tunafululiza moja kwa moja hadi aliko waziri wa elimu Julius Migos Ogamba kupata kusikia nyie pia najiri. Lakini sasa tuzidi kukutaarifu na nyikuwa mbunge wa Lugari Nabii Nabwera amekosoa serikali kwa kile alichokitaja kama kushindwa kumuenzi ipasavyo mwandishi mashuhuri wa Kenya Ngugi wa Thiong'o na ambaye alifariki dunia siku chache zilizopita. Akihutubu katika shule ya msingi ya Locho, Nabwera amesema ni fedheha kuona serikali ikiishusha bendera ya taifa nusu mlingoti kuwaheshimu watu mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, ilhali Ngugi, gwiji wa fasihi ambaye kazi zake zilitambuliwa duniani kote, hakupata heshima hiyo. Mbunge huyo pia amesema kuwa anapanga kuwasilisha hoja bungeni leo Jumanne akitaka kujengwa kwa kumbukumbu maalum kumheshimu Ngugi. Nabwera pia amewahakikishia wakazi kuwa serikali italipia gharama zote za mitihani kwa wanafunzi, kinyume na tangazo la awali lililodai kuwa wazazi wangepaswa kugharamia mitihani hiyo.